Kitu ambacho sitaki kuamini, vitu vyote ambavyo vimezungumzwa unavifahamu. Na maana kwa nini hujamfikishia?
Hamna.
Hamna nini sasa?
Labda atakuwa amekasirika. Unajua tena mambo mengi siku hizi vijana tena sisi. Sio hata shemeji, unajua tena shemeji.
Shemeji, nisikilize.
Ndio.
Huyu mwenzako huyu anaona aibu tu kukufikishia. Lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, unajua mimi ndo nimeishi naye huyu muda mrefu.
Rabbi.
Sawa eh? Na inajulikana kabisa kwamba wewe tayari ushachumbia, barua ishafika kijijini, wazee wameniruhusu kwamba mimi nilisimamia huyu swala lake mpaka wewe unachukua mali yako.
Rabbi. Rabbi.
Sasa mzee amesema hivi, kutokana kiasi cha pesa cha mahali ushatoa, alkadhalika barua ushatoa, na maana wewe tayari ushafahamika nyumbani kama ni mchumba wa Bi Mariam. Kitu ambacho kinachohitajika sasa hivi na wazee wanachokisubiria kwamba wewe na huyu mkafanye vipimo vya afya.
Ndio.
Unajua siku hizi maisha yamebadilika sana shemeji. Sawa eh? Siku hizi kuna maradhi aina mbalimbali. Sio wewe tu. Hata huyu dadangu mimi huenda na matatizo ya kiafya ukajikuta shemeji hadi wewe kaja kukuharibia maisha yako. Sawa eh? Alafu sisi yani nikwambie tu kweli shemeji. Sisi katika familia yetu tumezaliwa watatu na huyu ni wa kike, ni huyu huyu mmoja tu, hakuna mwingine. Kwamba likija kutokea tatizo huyu akaja akapotea kimaisha, basi ujue sisi kwetu ni tatizo kubwa. Kwa hiyo shemeji, wazee wanasubiria kwamba nyinyi wawili mkapime, virudi vipimo, halafu ijue nyinyi sasa mnakuja kuchukua lini mke wenu au mke wako. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi sisi tukacheki afya nyinyi wawili, na kama ulivyosema sio kwamba mshenga wako sijui ana dharura, hilo halina tabu, kwa sababu mimi nipo na uwezo wa kusovu upande wa huyu hadi wa kwako.
Ndio.
Sawa, tunachukua vipimo vyetu, mimi nawapigia simu kijijini, alkadhalika mambo mengine yaendelee.
Unajua yani kama nakuelewa elewa. Yani umesema kwamba tukapime.
Ndiyo.
Ngoja. Ngoja kwanza niongee na Machanja. Naweza nikaongea naye pembeni?
Hilo halina tatizo.
Machanja njoo. Njoo, shemeji ngoja. Sasa. Wewe yule kaka kwanza unamuelewa vizuri.
Ndio mimi.
Sasa kwanza unajua mimi nashangaa. Sisi tushanjunjana, tumwambie.
Sio kujuta ndugu yangu. Hapa yenyewe nilipo sijielewi elewi. Tangia asubuhi kila nachoweka tumboni ndugu yangu hakikai, kinaenda natapika. Siku hizi ndugu yangu kulamba vindimu kumo, kuongeza chumvi kwenye chakula kuna zidi. Sijielewi elewi.
Sasa hapo tunaenda kupima nini tena? Na kama mtoto tayari watu tushanjunjana mpaka sasa hivi hata hamu hatuna, tushaanza kuchokana, twende tukapime.
Ndio hivyo.
Yule naye mkubwa mzima na mambo ya ajabu yule, kupimana pimana saa hizi.
Sio yeye, ni huko.
Sasa wewe sasa hivi kuna mtu anakutana na mtu, mimi nikatoa senti zangu bila kukugusa, inakuwa nimekuwa fenesi hilo.
Sawa, wazee wanajua hilo.
Sasa bila kukuonja mimi natoa hela yangu vipi? Mtu mnaonjana ndio unatoa senti chako unaenda kuoa sehemu. Yule kakako naye bwana naye kama kimbele mbele yule.
Ndio hivyo ndugu yangu. Hapa nilipo
Haiwezekani bwana. Si mimi naenda kumwaga. Tushanjunjana tumechoka. Ndiyo.
Eh bwana, hebu fanyeni haraka basi, bado tu mimi na mambo mengi ya kufanya.
Tayari, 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 tayari. Tayari.
Mimi na mambo mengi ya kufanya shemeji.
Ni labda ni kweli kabisa. Sasa bwana shemeji, namwambia hivi. Mimi na bibi tushakubaliana. Tumezungumza vizuri mimi na mchumba wangu. Namuitaga mama Chanja mwenyewe.
Ndiyo.
Tumeshakubaliana. Sikuna senti ambayo nilishatoa, nilishatangulia.
Hilo linajulikana.
Ilikuwa
Mara ya kwanza mshenga wako alivyoleta barua, katika barua kulikuwa na shilingi 50,000 taslim.
Rabbik. Sahihi.
Ile nikaifikisha kijijini.
Ndio.
Wakagawana mashangazi, watoto wa jomba nini na nini, watoto toka na shilingi 500 500 imepita. Lakini baada ya kurudishwa majibu mkaja kuleta 500,000.
Naam.
Na maana unadaiwa 700,000 katika mahali ya huyu Mariamu 1,200,000.
Ndio.
Hiyo inajulikana.
Sasa mimi tumezungumza na bibi, tumezungumza vizuri shemeji, nielewe vizuri. Kwa kuwa mshenga wangu leo amepata dharura.
Ehe.
Na nimekuja hapa umeniambia kwamba tunatakiwa tuwe tukachukue vipimo, si ndio?
Ndio.
Sasa na mimi baada ya kuzungumza na mwenzangu tulichokiamua kwamba ile senti ile nirudishe kwanza.
Turudishe.
Ehe, irudi kwangu, yani mnirudishie.
Afu mkishanirudishia, nisikize kwanza shemeji, kwamba mnirudishie kwanza ile senti. Mkishanirudishia basi nitakapopima nitakuja tena kutoa tena mali.
Wewe ndio mmekubaliana hivyo?
Ndio.
Ndio mmekubaliana hivyo?
Ndio.
Hivi shemeji una akili timamu kweli? Maana sasa hapa tutafikia stage sasa tunatoa na akili. Kwa sababu gani? Mimi leo nishatuma kijijini, afu kijijini waambie kwamba hiyo hela irudishwe huko, utanichukuliaje mimi na akili gani sasa?
Hata shemeji wewe una akili, mimi nimekuelewa. Ulisema tulitoa 50,000.
Kwani shemeji kupima kuna tatizo gani?
Ya barua.
Tunaenda tunapima tu.
Tatizo sio kupima. Tatizo sio hela. Tatizo wewe shemeji.
Tatizo liko wapi mimi? Mimi wapi?
Rudisha ile senti. Mimi nitakapopima baadaye. Nitakuja nitamchukua bibi. Huyu bibi tayari anatema mate shemeji, wewe mtu mzima tunaenda kupima nini?
Kutema mate vipi mbona sielewi?
Mdogo wako tushanjunjana na anakata miuno hatari.